Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nzuri kabisa ya Ijumaa, tunakutana kwa ajili ya kupiga mastori mengi sana ya kiburudani. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tunasongesha stori zetu za kiburudani mwanzo mpaka mwisho. Nataka niwaambie kitu moja. I think wiki hii tumepata ladha ya muziki wa Bongo Flava. Siku kadhaa nyuma ameachia ngoma Young Dee. You see the melody? Umeona melody? Lakini jana ameachia ngoma Marioo na Alikiba. Inaitwa Love Song. Man, you see the melody? Umeisikia melody ya Bongo Flava yenyewe, unasikia mziki wa Bongo Flava unavyopenya. Ehe, alafu baadaye tukaipata ngoma ya Zuchu inaitwa Honey. Man, man, mziki wa Bongo Flava ni moja ya muziki wenye melody kali sana. Sijajua kwa nini wasanii wanakimbiliaga mapiano mazee. Sijui kwa nini. Kiukweli Bongo Flava ni mziki ambayo uko kwenye nyoyo zetu. Ukisikiliza hizi ngoma za Marioo, ngoma ya Zuchu, ngoma ya Young Dee, ngoma ya nani, ngoma zimetoka sio za mapiano, you feel like yes, hii ndio Bongo Flava. Yaani melody inaimbwa inapenya. Yaani ubunifu ni tofauti tofauti. Sio nyimbo ambazo, kwa sababu amapiano obviously ni ngoma ambazo zinafanana style za kuimba, zinafanana beat, zinafanana kila kitu, maneno tu ndio ambayo yanatofautiana. Sasa sikiliza ngoma ya Love Song ya Marioo na Alikiba. Alikiba kachanganya lugha, mara Kifaransa, mara Kigerman, mara Kispanish, mara Kiingereza, mara Kiswahili, mara Kiarabu, mara nini, you see. Una feel yani. Sikiliza Basuba ya Young Dee, ingawa ina unani fulani hivi, sio Bongo Flava sana, lakini isikilize melody ilivyo. Alafu angalia ubunifu wa pale, melody ya pale unakuja kuileta kwenye Honey ya Zuchu. You see, huwezi kufananisha melody. Yaani zinatofautiana ubunifu tofauti kabisa. Sasa hicho ndo kitu ambacho tulikuwa tunazungumza, tunasema jamani, hebu mkigusa kule kwenye mapiano zenu, basi mkumbuke Bongo Flava. Bongo Flava ni mziki wenye melody ya kitofauti sana. Ukisikiliza I Love You, hii love song ya Marioo na Alikiba, ukisikiliza Honey ya Zuchu, ni ngoma ambazo hata zikienda kugombania kwenye matuzo makubwa ni right, ni haki. Ni haki kabisa, kwa sababu ni mziki ambao huwezi kuupata popote zaidi ya Tanzania. Zuchu kachanganya Uhindi fulani na nini, just creativity, ubunifu kachanganya. Angalia the way melody ilivyo. Sisi tunachoangalia ni melody au uchangamfu wa msanii na vitu kama hivyo. Angalia the way alivyoimba ile ngoma. Video iko simple, haina mambo mengi, wewe mwenyewe unapenda. Yaani unaangalia ngoma, unacheka, unasema yes, yes, huu ndio muziki. Unajua, ngoja niwaambie ni kitu kimoja bana. Honestly speaking, wanasema wazungu, kiukweli kutoka moyo wangu, Marioo na Zuchu kuna siku mtakuja kuandika majina yao kwa kalamu ya dhahabu au kalamu ya chuma, sio niseme kalamu ya moto. Currently no doubt Marioo ndio msanii bora sasa hivi Tanzania. Utabisha, utakubali, hiyo ni wewe. Overall, yani kwa wasanii wote ndio msanii bora Tanzania. Kwa wasanii wa kike Zuchu, no doubt. Zuchu next level kabisa. Ila Marioo, he is a genius. Kuna vitu baadhi tu Marioo anataka kuchange. Nilishai kuzungumza nyuma. Marioo anatakiwa kuangalia sana na management yake. Huu muda alionao, hii nafasi aliyoipewa na Watanzania ya kufanywa ndo msanii ambaye anasikilizwa zaidi na vitu kama hivyo, kwa msanii anasikilizwa, anapendwa, ngoma zake zinaenda, inatakiwa abadilike sana. Aidha afanye kolabo nyingi za kimataifa, aandae matamasha yake, vitu ambavyo vitakuja kumrate au kuverify kwamba Marioo kweli ndio msanii namba moja. Kweli kuna watu wanasema huenda Marioo ndo akawa msanii namba moja Tanzania, lakini mbona kitu fulani hajafanya? Ukiangalia Marioo hajaandaa show kabisa za kwake, yani ya kuonyesha ukubwa wake. Marioo bado hana zile kolabo kubwa. Marioo bado huwezi kumpenyeza kwenye zile matuzo makubwa manini, matuzo yale MTV Afrima na nini. Bado kuna vitu lazima aviguse, lazima afanye makolabo kubwa, yani na wasanii wakubwa. Lazima aandae show zake. Hii nafasi hii asije akaijutia baadaye. Huu ni wakati wake Marioo. Kuna vitu kivibadilisha, trust me, trust me, Marioo ndio atakuja kuchukua nafasi za kina Diamond, za kina Alikiba. Kuna vitu akivibadilisha tu. Unajua unaweza ukaimba sana muziki ukakosa kitu kinaitwa bahati.
Unaweza ukaimba sana ukafanya kila kitu ukakosa kitu kinaitwa bahati. Bahati ni kupendwa na mashabiki, kupendwa na Watanzania. Marioo anapendwa, yani watu wanapenda mziki wa Marioo. Baadhi, yani kile kijingo kikipigwa tu kila mtu anasisimka anasema yes, msanii anakuja. Sasa kuna vitu ukivibadilisha wewe na management yako, ukivichange hivyo vitu, Marioo you are next level my brother. Asikudanganye mtu. Jana nilikuwa nafuatilia Twitter kule, baada ya kuachia ile ngoma nikawa nafuatilia conversation za watu mbalimbali wanavyojadili hii ngoma na nini. Watu wameipenda sana, ni ngoma kali. Yaani ni ngoma ambayo sio, unajua zile nyimbo za mapiano zile ambazo mlizitoa wiki iliyopita, sasa hivi ukiingia mtaani hazina issue tena. Ndio ubaya wa mapiano. Utatoa, inachukua wiki moja tu ishaisha. Leo huwezi kuwa na watu wanazungumzia tena ile Enjoy na Sumu ya Alikiba. Huwezi kukuta watu wanazungumzia tena hivyo. Ishapitwa kwa sababu ni nyimbo ambazo zinaenda na upepo. Ni nyimbo ambazo sio za kustain, yani sio za kudumu. Sasa hivi mtaani nani anahangaika na hivyo vitu tena? Hakuna. Ndio wasanii mjiongeze, mjue nyie mna nafasi gani na nyimbo zenu zinafanyaje. Sumu sasa hivi nani anaisikiliza? Nani anahangaika na Enjoy sasa hivi ya Jux na Diamond? Nani? Hakuna. Unatoka kutoa ngoma ambazo ziko kwenye maisha yetu, zinaishi. Kwa mfano hii Love Song ya Marioo ni nyimbo ambayo haijapiki sana boom, wala ya Zuchu wala nini, lakini ni ngoma ambazo zitasikilizwa sana, niamini mimi. So jana wakati napita kule, ili uamini Marioo ameshakuwa msanii mkubwa sana sasa hivi, watu wakawa wanaipitia ile verse ya Alikiba ile shetwa jemeze teta dala si nini nini zile. Trust me, honestly, Alikiba amepita kwenye njia za Marioo mpaka watu wanasema Ali kaandikiwa na Marioo au Ali kapita kwenye njia za Marioo. Unanielewa eh? Sasa zamani ilikuwa msanii ukishirikishwa na hawa wasanii wakubwa kana kina Diamond, kina Alikiba, kina nani, watu watakwambia wewe umeimba kama Alikiba, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa, anabeba yani ile melody ya wimbo mzima. Lakini leo watu wanasema Alikiba kapita kwenye zile njia za Marioo. Nenda kaisikilize ile ngoma, sikiliza verse ya Alikiba. Alikiba kabisa, ukiangalia the way Marioo alivyoanza, Alikiba kateremkia pale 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 kwenye ile melody yani. Unasema oh, yani mfalme kapita kwenye njia za Marioo, ili uamini kwamba wasanii, huu ni wakati wenu. Ogopa sana msanii, watu wanasema Alikiba ndio kapita kwenye njia za Marioo, sio Marioo kapita kwenye njia za Alikiba. Angalia watu wanaanza kumrate huyo msanii sehemu gani. Huenda Alikiba kaandikiwa kweli, no doubt, hakuna tatizo, sio shida kuandikiwa. Walishawahi kuandikiwa akina Michael Jackson, akina R. Kelly, wanaandikiwa kina Rihanna, akina Beyonce, sembuse Alikiba bwana. Kuandikiwa sio shida. Kuandikiwa ni kitu cha kawaida. Huenda ile ngoma Love Song Marioo kaiandika, Alikiba kaenda kuingiza tu sauti. Ni sahihi. Wameandikiwa wasanii wakubwa sana. Huwezi kuja kushangaa Alikiba Marioo kuandika ngoma, Alikiba ingize sauti. It's okay kuandikiwa. Watu wanachosema labda zile melody Alikiba kuteremkia pale. Sio kitu kibaya pia Alikiba kupita kwenye melody za Marioo. Ila mimi ninachozungumzia ni namna Marioo nafasi yake sasa hivi. Huu ni wakati wa Marioo. Kuna vitu lazima vibadilishe. Honestly, ukisikiliza ile love song unasema yes. Yaani hii ndio Bongo Flava. What a melody. Melody kali. Yaani unasikiliza wewe mwenyewe unasema eh. Yaani unajua sio zile ngoma za fujo kama za mapiano ambazo zimetoka nyuma, unaruka unafanya nini style zile zile mara jasho. No. Hii ngoma unaisikiliza kabisa, unavaa zako headphone unatulia. Yaani hata kama mtu akija kugusa huko mbali kimawazo, unaisikiliza ngoma inapenya, yani inagusa maisha yako. Hizo ndio melody, hiyo ndio ladha ya muziki wa Bongo Flava. Hizi ladha zingine zinakuja ni upepo tu, maspidi manini manini, zinaisha. Ndio maana nimekutolea mfano hizi ngoma za kina Enjoy na Sumu. Sasa hivi nani anahangaika nazo mtaani? Hakuna. Hata wewe nani anaizungumzia? Nani anazizungumzia sasa hivi mtaani kwenye mitandao? Nani anakaa anazungumzia Enjoy na nini na Sumu? Zimeshapitwa, yani ni ngoma za muda, za mwezi, za wiki. Chino katoa ngoma na Fid Q, nani anahangaika nayo? Ndio ujue shida ya mapiano. Hizi shida za hizi ngoma za kuchukua sehemu fulani unaziweka, mfano mapiano, ni just wiki moja tu, nazipa muda, wiki moja tu zimeisha. Sasa nikuulize, nani hata icheza Sumu? Nani hata icheza Basuba ya Young Dee? Eh? Nani?